Sababu asishushe hadhi ya wanaume chini.
Mm.
Mwanaume alivyoumbwa ni wa kutoa, ni wa kutengeza, ni wa kubeba majukumu, na wanawake ni wakula walisho.
Mhm. Na wanawake ni wakupokea. Mm.
Tena ni kizazi chenyu tu hichi kimekuja Zainab
Ni ukweli.
Mm.
ndio kimeharibu. Lazima Zainab akafanye kazi, lazima tusaidiane ndani ya nyumba. Lakini kuna enzi zile zetu na za dada zetu na nani, ulikuwa wewe, ehe.
Mm. Lakini hata nikifanya kazi mama sisaidii. Pesa zangu ni zangu, zake ni zetu.
Ndio nataka kukwambia, zamani ulikuwa ufanyi kazi.
Mm.
Kwa nini ufanye kazi? Huu mwanaume uko naye ni debe ndani ya nyumba ama ni zebe, yeye ndiye atakuhudumia kila kitu.
Ah.
Na isitoshe ni yani mapenzi ugeuka, ndio mi uangalie dunia nikasema imegeuka kabisa.
Ah. Mm.
Unapata mpaka huyo mume anahakikisha mke wake amekoga, ajua kabisa sasa koga, akwambia yeye ndiye anakuamsha, mama watoto, maji tayari, kakoge. Ndio yani yale mapenzi yalikuwa hauna pahali utakwenda wala kuachana. Utakwenda wapi kwingine? Waekewa maji ukaoga, waliwa marembo yote. Mume yeye ndiye ana kikapu mpaka leo Mombasa iko hiyo bado haijafutika. Unaona mwanamume akitoka kazini anapitia shopping, abebe samaki, abebe nyama kama ni nini, alete. Mke wake hataki apigwe na jua, hata apigwe na jua, ndio ameremeta wa hivi akuletea ndani ya nyumba ule.
Hata ajui sokoni ni wapi.
Ni sasa ndio kuna kuja hii kizazi cha sasa, wanawake wafanye kazi, waume wafanye kazi, ndio thamani zinakuwa chache.
Mm.
Lakini mwanaume ndio jukumu la kila kitu cha kutaka aone mke wake, sio ende kwa jirani, kwa rafiki yake akute libonge la TV. We mwanaume gani?
Kwa hivyo
Uza hata mahindi, uza hata mishakiki, uza hata makaa, umtimizie mke wako chochote, na mkishibana ni vyake.
eh. Mm. Mhm.
Ni vyake ende navyo.
Kwa sababu wewe Abdalla, ngoja nikwambie, ni vyake asiende navyo. Wewe unajua kubeba mtoto ndani ya tumbo miezi tisa tisa, Abdalla.
Miezi 9 Abdalla, unajua.
Basi wengine wana bahati, unaibeba wewe uko sawa.
Mm.
Kuna mwingine anaweza ibeba halali, hanywi, ali mpaka ona mtoto wa kike anaisha kabisa.
Sio manake unampenda.
Siku akienda ndio Mwenyezi Mungu amjalie alete kile kiumbe. Mambo ni mara ngapi? Mbili.
Mawili ama asirudi.
Arudi kama yuko salama ama asirudi kuwa salama. Hiyo yote umebeba huo mzigo kwa sababu ya huo mwanaume.
Mm.
Saa ingine yeye aje akabeba mtoto, wewe wazazi wako wakalia wakakupeleka kwa sababu tu ya kumtafutia kiumbe umletee itwe baba, au unakosa yeye atakulipa nini?
Mm. Mm.
Huwa mwanaume niambie sasa, Zainab, umekwenda ukaekwa futi 6 kwa ajili ya yeye, Mwenyezi Mungu amemruzuku akuletee kiumbe, wewe umebaki na kile kiumbe.
Mm.
Huu mtoto wa kike thamani gani? Nini utakacho kumlipa kitoshane na uhai wake?
Hakuna.
Utaupata wapi uhai?
Mm.